Ebana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani, matukio na updates mbalimbali zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari, matukio na updates zote zinazojitokeza duniani. Najua wengi saizi bado mpo ni weekend za holiday, za Christmas nini na ishuka hizo hapo. Sasa kikubwa kimojawapo kilichoonekana ni cha muhimu sana ama cha msingi katika weekend hii ni shows mbalimbali zilizofanyika katika maeneo tofauti tofauti. Makampuni tofauti tofauti yalitumia kipindi hiki cha holiday kuandaa shows mbalimbali, na ndio kipindi ambacho pia nadhani wasanii nao wameonekana sana wako busy katika mikoa tofauti tofauti. Sasa miongoni mwa wasanii ambao pia walikuwa busy vile vile ni kutoka makao makuu ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Tunazungumzia vijana wawili machachari kabisa na ambao ni roho kabisa, mkono wa kuume wa Harmonize TZ, ambao walifanya show moja kubwa kabisa, bab kubwa maeneo ya Tabata. Wengi walitarajia kuenjoy katika show hiyo, wengi walitarajia mambo mengi makubwa, lakini alichokifanya Harmonize hata wao wenyewe hawakuamini. Unajua kuna baadhi ya vitu unaingia kwenye jukwaa ama unaingia kufanya kitu fulani, hutarajii ama ufikirii kama senior wako katika tasnia hiyo ama katika eneo hilo anaweza akatokea na akakufanyia kitu kama hicho mbele ya watu. Nadhani kwa namna moja ama nyingine zikawa ni funzo sana kwa watu wengine, ila kwa hiki alichofanya Harmonize, hata sisi wenyewe tuliokuwepo eneo la tukio bwana, kidogo tuliachwa midomo wazi, hatukutarajia kabisa kama hiyo issue ingeweza kujitokeza. Sasa imagine Ibraah, Anjella mwenyewe na wao pia hawakuwa na taarifa kabisa na hawakutarajia. Ndio hilo unajikuta mtu unatoka kwenye mchezo kabisa, lakini Mungu mwema, walipambana wakaperform na mambo yakawa vema kabisa. Jambo la msingi ndugu mpenzi mtazamaji ni kuelewa kwamba hata ukiwa katika mazingira gani, jua kitu gani unakifanya. Hata uwe katika situation gani, usisahau kitu kilichokupeleka eneo husika. Hata kama ni mambo gani yanajitokeza, pia hutakiwi kupoteza focus. Jana kama nilivyokuambia, Konde Music Worldwide waliandaa show maeneo ya Tabata ambako wasanii wao wawili, hapa namzungumzia Ibraah pamoja na Anjella, walitakiwa kupanda jukwani kama main performers, ambao baada ya muda of course mida fulani hivi ya night night walipanda, lakini shows ilisindikizwa kama unavyojua, harusi huwa bwana harusi na bi harusi lazima wapate wasindikizaji kidogo. Kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza kwenda kwenye show hiyo na walifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mmojawapo ni Barnaba ambaye alianza akapanda, then mara baada ya kupanda Barnaba akafanya yake, of course show ilikuwa poa sana. Na miongoni mwa kitu ambacho anajivunia Barnaba Classic ni kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kwenda live, na alitumia nafasi hiyo pia kuperform baadhi ya nyimbo live, alafu mara baada ya kufanya performance ya nyimbo hizo live ikawa ni moja kwa moja watu wanaimba naye. Lakini si hivyo tu, bado pia haikuishia hapo, kwa sababu Barnaba mara baada ya show alipanda Meja bwana, miongoni mwa watu ambao wazee wa kuamsha wale, naye alikuwepo jukwani, alipanda jukwani na kufanya performance ikawa poa vile vile. Mara baada ya hapo wasanii wengine wakapanda panda, lakini kikubwa main performer walikuwa ni Ibraah pamoja na Anjella. Masauti naye alipanda akapiga kingoma chake cha mapiano, watu wakaimba nacho, akabang nacho na ishuka hizo hapo. Of course was a good show. Sasa issue akaanza Anjella. Anjella akapanda akapiga performance moja matata, watu wakaenda naye na kikaptura chake mtoto wa watu, wakavibe pamoja fresh. Issue ikawa hivyo, ikapendeza kabisa. Ikafika zamu ya Ibraah, mama mama mama. Of course Chinga saizi kwa namna moja ama nyingine endelee tu kujihakikishia kwamba tayari naye ana baadhi ya watu mtaani, tayari ameshakuwa na crew yake, tayari ameshakuwa na base yake ambayo inaweza ikamfanya akasimama na kufanya show maeneo tofauti tofauti. So ni show ambayo kwa namna moja ama nyingine imefanikiwa kwa kiwango fulani, imefanikiwa kwa kiwango fulani ambacho nadhani kila mmoja angetarajia kuona show ya namna hiyo. Sasa Harmonize Wakati huo huo show ikiendelea, na yeye akaweka kwenye Insta story yake, akaweka shows ambazo aliwahi kuifanya na akasema hii inaenda kutokea tena. Lakini pia miongoni mwa vitu alivyovifanya ni kuonyesha support kwa wasanii wake, ambayo hata wao wanasema ilikuwa ni over imaginary. Anasema huenda kwa mfano moja kati ya interview ambayo tumejaribu kupiga karibu na Ibraah, anasema walivyoulizwa kuhusu support ya Harmonize, akasema wanamshukuru sana Big, anasema ni miongoni mwa vitu ambavyo hata wao wenyewe hawakuvitarajia, kwa sababu posti moja tu ya Harmonize inaweza ikakuletea zaidi ya watu 100 kwenye show. So huenda pia hao waliofika hapa si kwa sababu sisi tumepost, huenda pia kwa sababu ya post ambayo ameiweka Harmonize katika ukurasa wake. So wanasema wao wanamshukuru sana brother kwanza kwa kuruhusu wao wafanye hiyo show, lakini pia kwa kuwaamini kuwa kama ni vijana ambao wanaweza kumwakilisha vizuri hata yasipokuwepo. Lakini pili, kitu ambacho amekizungumza ni kwamba yeye na Harmonize hawezi akapinga lolote ambalo atalisema bro, na huenda hata hiyo show imefana zaidi kwa sababu bro alishasema muende. Na anasema miongoni mwa kitu ambacho Big amekifanya ni kuonyesha support kubwa sana kwa upande wetu, kushare baadhi ya posti za matangazo. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu kinazidi kutuhakikishia na kutusimamishia karia zetu kwamba kumbe tunafanya kitu ambacho kinaonekana na Watanzania wanakipokea katika misingi sahihi kabisa. So kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwamba tuko pamoja ama sambamba na mashabiki zetu, lakini pia anazidi kutuongezea na mashabiki wengine. Sambamba na hilo, nikukumbushe tu kwamba pia miongoni mwa kitu kingine ambacho anakifanya sana Harmonize sasa hizi ni kupromo show yake ambayo itafanyika hivi karibuni, of course tarehe 31 mkesha mwaka mpya, kwa kiingilio cha 20,000 kwa 50,000 kutakuwa na bonge moja la show maeneo ya Palm Village, ambako ndiko atafanya ile listening party ya album yake. Tayari ameshaanza kuandika list ya watu ambao wanakuwa invited, lakini tickets tayari zishaanza kusambazwa maeneo ambayo aliahidi zitakuwepo. Bado pia ameendelea kutaja wasanii ambao watakuwepo ama wataperform siku hiyo ya listening party ambayo wameshaalikwa katika listening party. Anjella tayari ameshaotea mwaliko wake na Konde Gang kwa ujumla, lakini pia wasanii maarufu ambao kwa nyepesi za chini chini wameshaainishwa kabisa kwenye mkeka wa daftari ya Harmonize tayari wanaanza kutumiwa jumbe zao hivi karibuni. So utagundua ni kipindi ambacho ama ni wakati ambao Konde Gang ama Konde Music Worldwide wamezidi kujihakikishia ama wamezidi kujiimarisha zaidi na kumaliza mwaka vema kabisa. Ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine na wao wamejihakikishia kwamba tayari wameshakuwa na territory yao. So hongera sana kwa Ibraah, lakini pia hongera kwa Anjella kwa show kali ambayo mmewafanya watu wa Tabata, wana Tabata wa enjoy toka mida ya saa 7 tangu performance zianze mpaka saa 10 watu wamepata show moja matata ambayo kwa namna moja ama nyingine mtu angekaa ndani asingeweza kuipata. So thank you very much and congratulations to you. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kutana na notification kwa ajili ya kupata kila video punde tunapowekwa hewani. Lakini jambo la msingi ni kushare na ndugu jamaa na rafiki pasipo kusahau kuacha comment yako hapa, itajibiwa kwa sababu Hatua TV with you everywhere.